Mimi naitwa Mwalimu Clemence James Mwandemba. Ni mwananchi wa kata ya Nsalaga, lakini pia amempendeza Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Nsalaga. Siku ya leo ni Jumapili, lakini pia imempendeza Mungu, niko na rafiki yangu hapa, rafiki yangu Patrick Ipiana. Niko naye hapa Nsalaga na siku ya leo amefaulu form 4 na amepata division 2, lakini pia anakwenda advance shule pale ya Chunya Kiwanja, shule ya Kiwanja pale Chunya. Na kimsingi niseme tu kupitia program ya diwani ya kusupport movement za elimu kwa wananchi wake, ni miongoni mwa vijana ambao wamefanya vizuri, lakini pia anatoka kwenye mazingira ambayo sio rafiki sana, sio supportive, lakini yeye hajakubali unyonge kwamba anatoka kwenye familia duni au mazingira ambayo hayana support. Alikomaa kimsuli na amepiga zake division 2, anasogea zake pale Kiwanja kuendelea kupambana na mambo mengine. Mimi kama mheshimiwa diwani ni kuungana na wananchi wa kata Nsalaga na wadau mbalimbali. Actually nilikuwa na vijana hawa zaidi ya 10 na wengine wameshaenda huko Songea, wengine wameenda huko shule za Mbeya hapa hapa, na kimsingi yeye mimi kama mheshimiwa diwani nimekuwa nikisupport vijana na hata leo pia nimekuja kumsupport kijana baadhi ya mahitaji na michakato mbalimbali kufika shuleni, lakini pia na mambo mengine madogo madogo ambayo kimsingi yanakwenda kufanikisha ndoto zake. Kwa leo nimekuja kwa ajili ya kumkabidhi mahitaji, lakini pia na fedha taslim kwa ajili ya aende shule akasome. Na mimi nimesema kwamba mimi kama diwani wa kata Nsalaga, mimi ndo baba wa yatima wote. Mimi ndo baba wa wale wote ambao wanatoka kwenye familia ambazo sio supportive. Kikubwa wanapenda elimu, na mimi kwa sauti yangu pia wanansalaga wananisikiliza, wananisupport. Kwa hiyo niwashukuru sana wanansalaga na rafiki zangu wote. Kijana wetu sasa anakwenda skuli na leo atafika pale Kiwanja Chunya kwenda kuendelea na masomo. Kikubwa zaidi nimemwelekeza kwamba bwana mdogo akasome, kwa sababu watu wanavyotoa sadaka, watu wanavyojitoa, manake wanakuwa na imani kwamba ipo kesho na kesho kutwa atakuja kusema kwamba jamii ilinibeba. Kwa hiyo mchukue nafasi pia kuwashukuru wanansalaga ambao mmekuwa mkimpa nguvu kijana wangu hapa, amefika hii hatua na leo anaenda kuanza hatua nyingine. Kimsingi bwana mdogo tutaendelea kumsupport na wengine ambao wameshaenda shuleni tutawasupport, kwa sababu lengo letu kubwa kuhakikisha kwamba vijana wapate elimu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amejenga shule zimekuwa nyingi sana, na hapa Nsalaga ufaulu umekuwa wa kutosha. Kwa kijana wangu nenda kasome shule. Mimi kama diwani kijana, na wewe umekuwa rafiki yangu, naamini hutaweza kutuangusha kwenye hili. Tutakusupport kwenye kila namna ili michakato mingine ikae sawa. Jana nilikukabidhi kile kiasi, lakini pia leo tutakusupport baadhi ya mahitaji, lakini pia kama ni bima na michakato mingine, ili ukienda kule usiwe mrama zaidi. Lakini kimsingi niseme tu tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa uzima, na ni kubwa nilishawaambia wanansalaga tuendelee kuwasupport jamii, tuisupport jamii. Ukiona mwenzako ana changamoto, furaha yako ni kuwa kumsaidia. Kwa hiyo bwana mdogo safi, lakini balozi bingwa kapela, hakikisha haya mageto wewe pamoja na bi mkubwa tupate wapangaji ili dogo kila mwezi tutakuwa tunamuingizia mzigo, anatabasamu, alafu kija likizo kama kawaida.
Tupe.
Asante. Kwanza kabisa pia nimshukuru sana Mungu ambaye kimsingi amefanya watu wake ambao tunasema ni malaika wake wamekuwa sehemu ya kumsupport kijana. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru walimu wote wa shule ya sekondari ya Uyole Day. Kuna kikundi kinaitwa G20. Ni walimu ambao wamejiorganize, wa kazi yao ni walimu wameajiriwa na serikali, wanafundisha pale Uyole Day, lakini pia wamejikita kusaidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Na huyu kijana ni miongoni mwa vijana ambao ile G20 imewalea, mimi nikiwa sehemu ya kusapoti ile G20. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwashukuru sana walimu wa Uyole Day mkiongozwa na mkuu wa shule, lakini pia mwenyekiti wa G20 mama yangu Mwaliambi. Kijana wetu anaenda shule, nilisema kwamba kijana wako diwani, kijana ataenda skuli wala usio na wasiwasi. Kwa hiyo niwashukuru sana walimu, lakini pia walimu wa sekondari shule ya sekondari Nsalaga pia wanafanya kazi kubwa sana. Kwa kazi kubwa wanaoifanya wamejipa majukumu mengine ambayo sio ya kwao, lakini nasema nawaombea kwa Mwenyezi Mungu wazidi kudumu, wazidi kupata baraka tele tele, kila wanachokitoa kwenye mishahara yao kuwasaidia vijana ambao ni yatima, vijana ambao wanatoka kwenye familia maskini. Lakini nasema Mungu awabariki sana. Mimi kama diwani, kama kiongozi wa kata Nsalaga, nasema sina kubwa la kusema zaidi ya kuombea wafanikishe ndoto zao, na Mwenyezi Mungu awape nuru kila wanapoamka, waamke salama, wazidi kupata mafanikio. Lakini pia na walimu wote wa shule za msingi na taasisi zote zilizopo ndani ya kata Nsalaga, nasema Mungu awabariki sana. Mimi kijana wenu ninawashukuru sana. Endeleeni kuwalea hao vijana, Sababu wapo vijana ambao kweli wanatoka kwenye mazingira magumu, wameamua kuwa wahalifu, wameamua kuwa wezi, lakini wako vijana kwa nia ya dhati wamekubali kwamba shule, elimu ni mkombozi wa maisha yao. Vijana kama hawa kina Patrick na vijana wengine mbalimbali tunalea, tusichoke, tuendelee kupambana, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba jahazi linaenda vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, nasema asante, Mungu awabariki sana.
Tayari.
Asante sana. Lakini pia kwanza nimpongeze Patrick kwa kuamua kusoma, lakini pia leo anaenda shuleni, hapa nyumbani anakaa peke yake. Nimeangalia mazingira hapa nyumbani kimsingi, of course bila kuchoka, lakini nimezungumza na balozi. Niombe balozi uzungumze na mtu wa familia, hata mimi nakupa maelekezo, japo utakuja tutazungumza. Ili dogo akiwa skuli kule, hela ndogo ndogo hizi za kila mwisho wa mwezi, mahitaji, madaftari nini, sio changamoto. Hapa ndio tutafute mpangaji, lakini mimi kama diwani nitaweka hapo vitasa nini, kama vitu vidogo vidogo nitavirekebisha rekebisha, mengine tuendelee nayo mbele ya safari. Mbele ya safari. Bwana mdogo anavyoenda kule skuli, anapokuja yeye sasa tusianze kuhangaika naye, tuhangaike na watu wengine, kwa sababu tayari hapa hata akija yeye anaweza kukaa kwenye nyumba moja, hii nyingine tutafute mpangaji, tuirekebishe vizuri, tuangalie mambo ya msingi ya kuweka nini, ili mwisho wa siku dogo akiwa anakula kitabu mambo yanakuwa safi kabisa, burudani, au sio?
Huko. Bila kuchoka.
Hayo imekaa vizuri. Bila kuchoka hiyo.
Huyu dogo kwanza kwenye familia mamake alizaa na mume hakuweza kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo aliletwa kwa bibi hapa. Huyu bibi yake amepambana kwa kuuza pombe na kwenda Ndundu huko Kawetele huko kupambana ili dogo atembee. Alikuwa anauza saa nyingine dogo anauza kile kitu, kile unga wa pombe unaitwa kimela ule. Ndio dogo anaenda kupiga huko tusheni huko. Umeona? Mahitaji madogo madogo. Tumeenda naye hivyo akiwa amefeli na sisi tunamsupport majirani. Umeona? Huyu bibi amekuja amefariki. Dogo akiwa form ngapi yuko? Akiwa form 3 mwezi wa 10. Bibi amefariki. Kwa hiyo dogo akawa amekata kabisa msaada, akawa hana msaada. Kwa hiyo majirani kabidi waingilie kati na viongozi wa serikali wanaoweza kujitolea kama mheshimiwa diwani, akiwa kabla hajawa diwani. Alikuwa anapita mazingira, tunamwambia mambo kama haya, alichonacho anachangia, dogo anaendelea kusapotiwa. Ndio maana amepata msuli wa kuendelea kukaza hadi hapa alipo, na walimu walichonacho nao walikuwa wanaendelea kumsaidia. Ndio hapo mnapoona hadi hapa alipo dogo, maana ni support ya jamii.
Asante sana.
Patrick Kapela ni balozi wa mtaa huu tuliopo hapa.
Sehe, anza.
Na hapa tuliopo hapa ndo mahali ambapo anaishi huyu kijana, mnapopaona mazingira yalivyo. Tumeendelea kupambana toka akiwa la kwanza chekechea huko mpaka hapa. Kila mmoja alichonacho alikuwa anamsupport huyu dogo. Lakini sasa kama kwa niaba ya balozi tunasema wote na wengine ambao hawajiwezi tuendelee kuwapambania, kwa sababu ndio tunapokomesha wizi, utapeli mdogo mdogo, makundi mabaya tutapunguza au kuyakomesha kwa njia ya kuwapeleka shule. Na kijana tunamwambia hapa mbele ya jamii hapa, ukasome uje ubadilishe mazingira na uwe mfano kwa wengine ambao wanasoma au wanaona hawana uwezo wa kusoma. Kumbe ndio upambano, ukipambana watu wanatokea, wanakutoa, unaendelea kufanya mengine. Sina mengi zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Safari Nsemwa, natoka mtaa wa Tizi Mashariki. Naishi kwenye balozi hii ya Patrick. Kwa kweli huyu kijana mimi ni jirani yangu, mimi kwangu ni hapa karibu. Tumeishi naye kwa ukaribu, akiwepo na bibi yake, tumemtunza na kumjenga mpaka hatua hii aliyofikia. Kwa hiyo tunashukuru hata kwa msaada wa diwani alipofikia, tunashukuru sana. Kijana tunamsihi kwamba akasome kama tulivyombembeleza na kumsihi hapa na kula kaendeleze hivyo hivyo ili akawe mfano kwa wengine. Nashukuru kwa hilo.
Kama Patrick Ipyana,
Ngoja.
mimi kama Patrick Ipyana niseme na kwa niaba ya wenzangu ambao wameenda shule, tunashukuru sana wote waliopambana, nashukuru sana, Mungu awabariki pale mlipotoa akazidi kuwazidishia.
Naahidi nini sasa kwa jamii ambayo imekuwa ikiwashika?
Zaidi nini?
Hapo naahidi nitapambana, nitajituma kadri ya uwezo wangu, nitakuwa na bidii ili kuhakikisha naleta matokeo yaliyo bora zaidi.
Unasoma kombe gani?
CBG.
Na.
Neno moja kwa diwani.
Bila kuchoka.
Sawa.